Waziri wa elimu Profesa Jacob Kaimenyi ametoa wito kwa viongozi wa muungano wa walimu nchini KNUT kutii uamuzi wa mahakama ya viwanda na kusitisha mgomo wa walimu unaoendelea nchini. Amesema serikali ipo tayari kujadiliana na muungano wa KNUT. Ametoa ombi hili wakati ambapo tume ya kuajiri walimu TSC imetishia kuwapiga kalamu walimu walio katika mgomo na kuajiri walimu wapya. Aliyasema haya wakati wa kutiwa saini kwa mkataba wa maelewano baina ya KUPPET na TSC.
Bila ya milioni 47 mezani, mgomo bado utaendelea. Ndio msimamo wa KNUT, huku wakipuuzilia mbali makubaliano yaliyoafikiwa kati ya KUPPET na serikali.
If they want us to go full length in this conflict, we are prepared. And teachers are prepared. And we shall go full length on this.
Hii deal iliyopatikana si ya kuridhisha mwalimu.
Kukaa ngumu huku KNUT kuna kuja baada ya KUPPET kutia sahihi mkataba kati yao na tume ya huduma ya walimu TSC kuhusu marupurupu na mishahara.
Wale walimu ambao ni members wa KUPPET watalipwa kwa sababu walitii ile uamuzi wa koti.
After this, whatever has been agreed upon here will be registered in industrial court. That's part of best practices, by the way.
Mkutano wa TSC KUPPET ulihudhuriwa na katibu waziri wa elimu Profesa Jacob Kaimenyi na kuhudhuriwa na washikadau katika sekta ya elimu na pia wizara ya leba. Hata hivyo, onyo kali imetolewa dhidi ya walimu ambao bado watakuwa mgomoni.
Baada ya huo mgomo kusemekana sio halali na koti, basi yule mtu ambaye anaendelea kugoma lazima pia tutamchukulia hatua.
Kulingana na TSC, bilioni 16.2 zilizotolewa na serikali ndizo hizo, hakuna kuongezwa. Iwapo KNUT itaitikia mwito, basi ni muda tu ndio utakuwa msema. Zipora Karani, KTN Leo, Nairobi.